Mujibu wa vyombo vya habari vya kuaminika, leo naomba nikutajie mikoa 10 ambayo inaongoza kwa kutoa wasomi wengi katika nchi ya Tanzania. Mkoa wa kwanza ni mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara umeshika nafasi ya kwanza na unapatikana kanda ya Ziwa na unaongoza kwa kutoa wasomi wengi zaidi, ambapo mkoa huu una makabila kama Wajita, Wajaluo, Wakurya na Wazanaki, ambao kwa kiwango kikubwa ni jamii ambazo zina wasomi na wamekwenda shule kweli kweli. Namba 2 ni mkoa wa Kilimanjaro. Ni mkoa ambao upo katika kanda ya kaskazini. Makabila yanayopatikana ni Wachaga na Wapare. Lakini mkoa huu unashika namba 2 kwa kutoa idadi kubwa zaidi ya wasomi katika nchi yetu ya Tanzania. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza. Mkoa huu upo kanda ya Ziwa ambapo kuna makabila makuu matatu ambao ni Wasukuma, Wazinza na Wakerewe, ambapo hizi ni moja kati ya jamii zilizoenda shule na ni jamii zilizotoa wasomi wengi zaidi katika nchi ya Tanzania. Mkoa wa nne ni mkoa wa Kagera ambao upo kanda ya Ziwa na kuna makabila manne ambayo ni Wangaza, Wasubi, Watusi, Wanyambo na Wahaya. Na mkoa huu pia ni moja kati ya mikoa inayoshika nafasi za juu, nafasi ya 4 katika kutoa wasomi wengi zaidi nchini Tanzania. Mkoa wa tano ni mkoa wa Mbeya. Mkoa huu unapatikana nyanda za juu kusini, ambapo yanapatikana makabila makuu mawili ambao ni Wasafwa, Wanyakyusa. Pia mkoa huu umetoa wasomi wengi zaidi ikishikilia nafasi ya 5. Mkoa wa Tabora uko nafasi ya 6, ambao ni mkoa ambao upo katika kanda ya kati. Wenyeji wa mkoa huu ni Wanyamwezi, Watusi, Wasukuma pamoja na Wamanyema. Pia mkoa huu unashika nafasi ya 6 kwa kutoa wasomi wengi zaidi licha ya wengi kuonekana kuwa Wanyamwezi. Mkoa wa saba ni mkoa wa Arusha. Mkoa huu unapatikana kanda ya kaskazini. Wanapatikana makabila kama Wameru, wa Arusha, Wamasai na makabila mengine. Mkoa huu pia ni moja kati ya mikoa ambayo imetoa wasomi wengi zaidi nchini Tanzania. Mkoa wa Ruvuma unashikilia nafasi ya 8, ambapo wenyeji wake ni Wangoni, Wamatengo na Wamatumbi. Huu ni mkoa ambao umetoa wasomi wengi zaidi na wengi wao wakionekana kutokea katika jamii za Kingoni. Mkoa wa 9 ni mkoa wa Iringa. Huu ni mkoa ambao upo nyanda za juu kusini, ambapo wenyeji wake ni Wahehe, Wabena, Wanyarukoro, Wakinga, na huu ni mkoa pia umeweza kutoa wasomi wengi kushikilia nafasi ya 9, lakini wengi wao wakitokea katika jamii za Wakinga pamoja na Wabena. Mkoa wa 10 na wa mwisho katika orodha yetu ya leo ni mkoa wa Kigoma. Huu ni mkoa unaoshika nafasi ya 10, ambapo wenyeji wa mkoa huu ni Waha, Wamanyema, Wabwalii, Wabangubangu, Watusi na kadhalika. Pia Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyotoa wasomi wengi zaidi. Na kusomea orodha hii inaitwa sponsor, lakini usiache kusubscribe na kuweka comment yako kwenye sehemu ya comment hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Asante.